Wasemaje mzee?
Kuna surprise hapa.
Surprise gani?
Mungu wangu, Mungu wangu. Leo ni kuoga tu. Angalia sasa.
Ya Ngai.
Ngoja.
Angalia. Ile nilinunua nikaona haiwezi nisaidia. Kwani ni mjinga. Na naenda kuoga na si ama najipapasa. Surprise kaka.
Zawadi ya kuoga, gunia hii.
Tarehe 2 Novemba. Sitasahau hii nayo.
Umeamuaje? Ati tarehe ngapi?
Tarehe 2 Novemba.
Novemba. Zawadi ya asubuhi kabisa.
Zawadi asubuhi mapema mapema. Alafu nao mvua iko.
Sasa hii mwanangu kwani, lakini wewe kwani ni crocodile?
Juu ya nini?
Unaogaje na gunia?
Kwani unaoganga na nini?
Ai, sasa gunia man, si naweza kukutoa kukupatia vidole.
Kwani unaoganga na nini?
Mimi huwa natumia kale ka staff kanini kale. Unaona kale ile mop. Hiyo mop hiyo kichwa yake hiyo. Hizo tambi hizo ndo unachukua unazishikanisha.
Unaenda unatoa ile handle ya mop unaacha na ile ni tambi ya chini.
Unatoa ndio hiyo sasa.
Unaoga nayo?
Unaoga nayo.
Nya wewe ni mwanamke.
Acha ujinga, mimi mwanamke.
Ni mwanamke.
Sasa sikiliza kaka. Sasa demu akija kwako, yaani amekuja, ameweka maji ya kuoga. Sasa unamwambia tu unataka nini ya kuoga? Unamtupia kigunia hapo cha kuoga.
Ulifunzwa personal items kama toothbrush,
Ai, personal items aje sasa? Toothbrush ni kitu ingine, lakini sasa na hii gunia.
nail cutter, hizo ndio personal items. Sawa, si kitu ya kushare.
Na gunia sasa.
Na pia hii inakuanga hivyo, moja yao si kitu ya kushare. Alafu swali la pili, demu alikuwa anakuja kuoga kwangu.
Ai buda, labda nini?
Kwao no, hapana, no.
Ngoja, sasa si labda mtu amelala pale, ameamka pale, unamwambia tu aende akiwa hivyo mchafu, si unampatia hata maji ya kuoga jamani?
Amekuja kulala kwangu.
Sio ati kulala kwako, lakini gunia hii unampatia gunia ya kufanya kazi gani?
Acha maliza story, hata nikwambie. Mimi nikuja kutafuta pesa, nikuja kutafuta mandemu. Sawa. Sasa uniambie ati demu anakuja kuoga, anaoga na maji na sabuni yangu.
Kwa hiyo wewe uko single.
Keke. Kwani unafikiria hapana?
Na hii Oktoba ina hii Novemba ina mvua imezidi mwana.
Si unafikiria ambavyo nilinunua ile ya njoto? Unafikiria sikuwa na akili time nilinunua?
Ni kuku. Kwa maana nimekwambia wewe ni kuku. Sasa hii kigunia unakishika tu.
Kuku wapi? Ai, ai, ai.
Na uso? Na uso?
Uso naoganga na ile ni miguu unatumianga sandpaper.
Nini?
Kuoga miguu.
Kwa hivyo next time tukununulie sandpaper kama zawadi.
Ya hiyo mimi nakuanga tu ya kuoga miguu, kusugua huku. Uangalia mguu kaka.
Mguu ya Mmeru.
Acha kuigiza ukabila hapa. Sio ni ukabila, weka kando.
Basi sawa.
Ukabila weka kando.
Weka kando.
Lakini mguu inasuguliwangwa na sandpaper. Hii mwili, hebu shika hii ngozi usikie soft kaka.
Iko na cells.
Unashinda kuoga na kitambaa kwani wewe ni mwanamke mani, acha ufala.
Sasa
Unaoga na gunia, ria ria ria.
ria ria unamaliza.
5 minutes ushatoka na ukavaa nguo na ukaenda kazini. Sasa kazi yako ni kushinda ukuja kazini saa 4 saa 5.
Kinamba, ngoja. Hiyo ile neno jamaa alisema inatumika wapi? Kinamba ngamba
Yeah. Hiyo inakuanga msamiati ya jikoni.
ya jikoni. Hebu iseme bana.
Nini hiyo kinanga ubanga?
Kina mbona
Wewe tu.
kinamba ai!
Sana na.
Achana nayo tu.
Sana na.
Ai, sijui ni wewe acha tu, hata shule yenyewe nilisomea acha tu, achana nayo.
Baadhi na ulisomea shule gani? Juu baadhi tunaweza ndio fee, naweza kuja tu tuanzishe hapo nao biashara.
Ayo headmaster ashakula fee. Alikula na demu wake tukiwa high school. Alikuwa anakatia demu wa shule hapo. Sasa walikula hiyo fee yote ikaisha.
Kugambani tu kuja kutuonyesha mama.
Kinamba ngamba. Ai, achana nayo.
Ndio hiyo nimeenda.
Nimeachana nayo. Imeenda hiyo hiyo, imeenda.
Nimeenda hiyo. Ukishika hapa ile harakati ya kuoga.
Haukatanishi?
Hata hii una hii hapana.
Ha?
Hii pasu ukatu na pasu kuu hivyo.
Alafu na sabuni ama unatumiaga Omo?
Kwani uliza na unajua?
Sasa juu hii hata sabuni ya 50 huwezi nini? Unaoga siku moja tu inaisha.
Kama unaenda kununua sabuni ya 50 ya nini?
Ha?
Unaenda kununua sabuni ya 50 ya kwa city.
Ni Omo ya 10 tu.
Nunua mia 10 tu hivi.
Unaingiza hapo ndani alafu unaanza kugwaragwara nayo.
Naingiza tu hapo ndani. Ya.
Na ufunge ingine hapa hivi.
Hapana.
Hapa katikati. Unaona hapa?
Hapana inapa. Mimi unaoganga nayo ama ni mimi? Wewe utanifunza vyenye nafanya vitu zangu. Unajua saa ikiwa hivi, uko na allowance, sema allowance.
Oh, sitakuonyesha vile utakuwa unaoga.
Si ndio? Safi yani. Naishika hivi.
Hakuna kuingia kuishi kwa mbafu. Ria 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 ria.
Itabidi tunakuja huyu jamaa tunamshangaa.
Ndio asiendelee kushangaa kwani maisha ni yake ama maisha ni yangu.
Basi uchukue uzi ndio hiyo ufunge hapo.
Hapa kuna hesabu kufunga na kauzi kwa ile. Unaona kama hapa hivi.
Na? Hii ni ya nini tu. Hiyo hata ukifunga nayo alafu uchome.
Hata kama ukichoma hapo sasa umeisha.
Eh?
Ukichoma hapo utakuwa na vidonda kwa mwili sana.
Uchoma wapi? Sasa hii lazima itakuweka vidonda juu.
Ukae kama Ayubu. Ukae kama Ayubu.
Mazeni.
Bana.
Hii itakutoa ngozi bwana.
Wapi? Nimetolewa ngozi mara ngapi?
Lakini nikuulize mrume.
Eh? Usai nikuja kuna siku nisai kuja hapa bila ngozi. Nilikuwa nimeoga nikatolewa ngozi. Eh?
Mwanamke ndiye anafanya uonge na hii kitu ngumu hivi.
Lazima nikuwe light skin. Shemeji ameniambia nikioga na nitakuwa na light skin.
Alafu akupe msichana wake ama wao.
Msichana wake ama nishaoa.
Msichana wao ama ule wake.
Sana. Unajua shindano tunatumianga akili. Watu wanakuanga light skin lakini hawaogangi.
Wanakuanga hivi.
Kazi yao ni spray. Ukiona mtu mwenye anajipigia spray, achana naye. Achana na. Ndio sababu unaonanga pia maiti wanapigianga spray ndio wananuka ndio wameoga. Unajua mwanaume kamili unaona unaoga na kitambaa uko serious kwa hii life. Kama ndio.
Kwanza ile ya
Thank you. Soda nikumbaia soda.
Hiyo itakutoa ngozi.
Nitakumbaia soda ndio.